Ushakula?
Mm.
Ushakula? Ah, sasa wenda saa ngapi jamani? Jua ndo hilo kwa jioni. Ha?
Nitaenda tu.
Ah, mapema gani bwana? Jua saa ngapi sasa? Saa 5. Ha? Ukitaka kwenda mahali nenda mapema, urudi mapema. Mambo yako siku siku mimi hukwambia wachana nayo. Ah, basi nikupashe bibi. Fatuma anzua kule na mamake. Nasikia yuatoka tena kwa mume, ankuja kumletea mamake mtoto, yuolewa na bwana mwingine. Tabia zake mbovu, nasikia alikuwa avuta bangi huko akosana na, lakini mbona mambo ya Fatuma haelewekeki siku hizi? Ha? Shida ni nini?
Sasa ndo sasa sijui mimi huwa siongee naye.
Ah, lakini ana tabia mbaya wewe.
Sijui mambo yake.
Yule huyu ambaye yuenda ni mume wa tatu, wa kwanza alimwoa akamwacha, wa pili akamwoa akamwacha, au hivi yuenda ni mume wa tatu.
Akona bwana watatu, si mimi nilidhani wao watoto wawili bwana ni mmoja.
Ah, wapi yule ni mume wa pili.
Wa pili.
Wa kwanza hakuzaa na yeye, lakini alienda na mtoto. Huyu wa pili akamzalia, yuenda wa tatu. Lakini ana tabia gani Fatuma? Mimi mamake amenipigia, ambia dada, vipi basi mwanao huko anzua jambo kubwa mpaka namwambia la nini, atataka kuolewa. Ambia mbona Fatuma ko hivyo, bangi avuta bangi, yualewa, nywa pombe, marafiki nao sio. Nikamwambia mimi hapa kwangu safari hii haji, sitaki mgeni yoyote, sitaki. Alafu haya maneno unyamaze, maana nakuja huko na kimbelembele kama nini wewe.
Sasa nitamwambia nani? Sitamwambia mtu yoyote. Mimi hata mwenyewe simuongeleshi hata siongee na hao watu. Basi nikawalikie nani? Mimi hata nawaongelesha huko nje.
Ah, wewe mimi sitaki kesi, sitaki kesi, sitaki kesi, maana urongo akija akisikia watu akisikia kule nje, basi nitaambiwa ama ke fulani naye pia ni mbea.
Siwaongeleshi.
Sitaki, sitaki. Nakwambia naishi hapa hapa. Nani naye anabisha? Ah.
Kwani alikuwa yaja?
Nani basi? Pengine wako tabia mbaya, mtu badala akae kwake basi vijumba hodi asubuhi, hujui mtu ana chakula, hujui hajakula, hujui ana majanga gani ambayo yamemweka mpaka ntulia, ni hodi hodi tu saa yote. Tena basi yuang'ang'ana na hiyo kengele, nenda kamfungulie. Mbea watu wa Mbeya kama nini? Alikuwa nani?
Sijui, ameniambia nikupe hii.
Barua nini tena?
Sijui. Siangalia.
Umeona barua mtu si ange. Ah. Mambo gani haya jamani? Astaghfirullah.
Ni?
Mbona kuna vituko duniani? Sasa ni mambo gani haya? Eti ninauza bangi.
Nini? Hebu.
Umepewa na nani barua?
Mimi sijui, mimi ameniuliza hapa ni kwa fulani na fulani, nikamwambia yeye. Akaniambia shika hii barua ni yake.
Ah, jamani. Shika usome. Jamani. Angalia. Mimi hata biashara sijawahi fanya mimi.
Sasa kama hujafanya na hapo wameandika, wamesema mpaka hata wanajua siku ulianza kuuza hiyo bangi.
Tangu lini mimi nikauza biashara kama hizo? Eh? Mbona lakini
Na wamesema uende kotini.
mimi sasa nenda kotini nenda fanya nini jamani?
Sasa wamesema unauza bangi wewe.
Sasa bangi iko wapi wewe tangu nikuzae? Ushaniona nikiuza bangi?
Sasa mimi nitajuaje?
Kwa hivyo wewe nao pia wanekelea.
Mimi sema nakuwekelea.
Halafu
Kama barua hii imeandikwa na ni watu wa kotini wamekuletea wanasema wewe ndio unauza bangi.
ah, jamani.
Na mbona basi wakose njia waje hapa mpaka hapa kwako?
Jamani, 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 nani huyu yanitafuta maisha yangu nani? Jamani mimi tangu nikuza niko na biashara gani mimi hapa ndani ya nyumba? Ama ushaona nani kina nani wanaingia wakitoka?
Kwani lazima kuwa unauzia hapa hizo bangi?
Sasa ninauzia wapi jamani? Mbona wewe uko hivyo? Wewe pia unanipiga vita kama
Mimi sikupigi vita, mimi nasoma kitu kiko hapa. Na wamesema usipoenda
Sasa mimi siwezi enda, maana siendi mimi, siendi. Nitaenda mahali ambapo mimi biashara sijui.
wamesema usipoenda wajafatwa.
Ah, jamani mimi mbona Karimba alifanya hivyo wewe? Wewe huwezi kwa unani upande wangu.
Sasa kwa nini mimi? Sasa nataka kwa upande wako na karatasi ndio hii hapa, umeambiwa wewe wauza bangi.
Hata nikapo upande wako mimi nitasemaje? Na ukumbuke kama unasema huuzi bangi, mwenyewe alienda akasema unauza. Si lazima ako na ushahidi. Maana hapo unaona mpaka wamesema siku ya kuanza kuuza na ndio ile siku wanakuja mpaka wakajua unauza bangi. Zote ziko hapa. Na wewe ndio wa kwanza kusema sijui Fatuma anavuta bangi sijui nini.
Jamani, mimi nilikuwa naongea kwa sababu dadangu alinipigia mwanawe yavuta bangi na mimi najua Fatuma.
Sasa mimi ndo nauliza kwani hao watu walikuwa wamekaa huko ofisini walikosa jina la kuandika kwa kuona wewe?
Sasa ingeuka. Ah, jamani hapana, Mungu wangu, nani hao? Nani wanitafuta? Nani wanitafuta mimi? Nala nani mimi? Nala cha nani? Eh? Nimemkosea nani mimi? Wewe bado ushirikiane na mimi, wanipiga vita.
Sasa tushirikianaje na wewe? Mimi sikupigi vita mimi. Mimi nasema kulingana na hiyo barua, nasema wauza bangi.
Sasa nauza bangi nani jamani mimi?
Mpaka wanasema wako na ushahidi.
Ah, jamani mimi.
Heri uende kama kweli huuzi hiyo bangi. Heri uende huko ndio kaseme.
Siuzi. Ah, mimi siendi. Siendi kabisa, siendi kabisa, siendi. Maana nikienda nenda shikwa niko ndani. Mwenyewe mtaka na nani?
Kama kweli huuzi bangi hutakuwa ndani.
Sasa uliniona lini mimi nikiuza?
Sasa mimi nitajuaje na barua ndio hiyo?
Uliniona lini? Mimi Karembo siuzi bangi. Nimekwambia tangu kitambo siuzi bangi, lakini wewe wajifanya huelewi.
Mimi sijakataa. Sijasema ati unauza, sijasema ati huuzi.
Sasa mbona
Lakini barua imeandikwa.
imeandikwa na nani?
Ujipeleke. Kwani sasa mimi nitajua nayo imeandika?
Ah!
Imeandikwa ni kotini. Usipoenda wajafuatwa.
Nitaendaje kotini? Sikiza, nikienda kotini mimi naenda fungiwa na sitarudi hapa.
Sasa wewe umesema huuzi bangi.
Siuzi jamani, nakwambia mimi siuzi.
Sasa ndio ukifika huko ndio useme mimi siuzi.
Sasa kwa nini niende? Kwa nini niende? Maana urongo, kama mimi siuzi basi siruhusiwi kwenda. Maana ukienda watajua wazi huu mama yafanya biashara mbaya na watanishika.
Utakuja bebo, utaleta aibu hapa nje.
Sasa nitaleta aibu.
Kila mtu anajua uko unauza bangi.
Jamani, jamani, jamani.
Hata hili ujipeleke, yaishie huko huko, ukirudi urudi kama hakuna mtu anajua hiyo story.
Mimi siendi. Karembo, wewe unajua kuuza bangi.
Na hii nyumba yako kwani mzuri hivi ni kama hoteli.
Wewe. Hivi kwani kina nani tena wanagonga kengele?
Kwani ameenda wapi? Na hii tunataka kumaliza hii meeting tu.
Kwani ashakuja basi.
Naye ndo ashakuja Kina nani?
Sasa mimi ndio naingia huko.
Ashakuja. Si nimekuja. Wewe wewe,
Sasa ameenda wapi? Na kwanza wacha nikwambie, najua hii story inaenda huko kwa kijiji sana.
Sitaki
Huyu kijana venye alikufa hivi, alikuwa analikwa lakini alitoka before akufe.
Nasemaje? Kaangalia kina mimi siendi kotini.
wewe unajua je alikuwa amekufa before?
Si nakwambia, si aliniacha mahali tulikuwa tunafanya mjengo na yeye. Akaniambia anakuja hapo kwa shosh. Alafu huyo shosh akampikia mayai ambayo imeoza. Si we ni ukweli huyu, unajua huyu jamaa eh?
Unajua ilikuwa imeoza, una story zingine za wewe.
Hata kabla hajakufa alianza kunuka. Nakwambia huyu mama hata kama amekupatia kitu hapa.
Ongea pole pole basi atakusikia.
Sinaongea pole pole. Huyu mama hata kama ametupatia kitu tusikule.
Sawa basi, lakini usiseme alimuua. Unajuaje kama amemuua? Mtaweza kupeleka story huko kwa kijiji watu waonekane wabaya.
Hakuna.
Mpaka mkuwe na proof kama alimuua kweli.
But inaweza kuwa ni yeye because kijana mdogo hawezi kufa hivyo. Mwenye hata hajaoa.
Sawa basi tungoje.
Alafu wache nikuone. Hapa tujakuja kukula. Sasa hata kupatia hata kitu yoyote tusikule. Juu sitaki mtu akufe.
Oh, mimi nasikia njaa.
Hiyo ndio sasa ubaya wako. Hapa tumesikilizana vizuri, hakuna kukula.
Sasa kama nasikia njaa nifanye?
Usikule sasa ukikufa.
Sasa nani kwamba ataniua? Na uongee pole pole.
Wewe nakwambia ukiona mama mweupe usione roho yake pia ni nyeupe hivyo.
Sasa mimi nasikia njaa.
Sikia njaa uende ukule kwako, kwani hapa tumekuja kwa serious business. So you have to concentrate.
Ni sawa basi, ni sawa basi.
Alafu tukishamaliza kugembo hivi, lazima tuweke meeting kwa huyu mama, lazima tuwe kwa hii kijiji.
Mimi siendi kwa hiyo meeting kwa sababu siendi mahali kwenye sijui kama ni kweli hiyo story. Mniekaje meeting? Mnajua kama ni alimuua?
Wewe nakwambia wewe ndio secretary, lazima ukae kwa hiyo meeting.
Oh, sikuji.
Mimi nikisema ukweli nimesema ukweli, lakini ujue aje usikule hata kama ameleta nini hapa. Usikule.
Ni sawa.
Ukae tu serious. Na usikunywe chai hapa.
Ah, habari zenu?
Azire.
Mumekuja?
Tumekuja.
Unajua haya mambo kila mtu anashangaa, lakini wacha tuamini kuwa ni kazi ya Mungu.
Sasa tutafanyaje?
Alafu watu wanatoa
Secretary anafanya kazi, tunafanya kazi vizuri, unajua?
hii ni ya jana, hii ni ya leo.
Ni ya jana. So tumeanza hiyo page ya leo hii. And Ogembo alikuwa mtu wa watu.
Ni mtu wa watu. Halafu pia tusiwe na mawazo na maswali mengi, kwa nini litendeka? Hii ni mipango ya Mungu bwana. Mnasikia? Kwa hivyo pesa zote zinazochangwa jamani, munipe mimi. Mimi alikuwa kwa rafiki yake mkubwa, nipange, hata wazazi wake wanajua mimi ndo mtu ambaye naweza nyosha hiyo shughuli. Si mnanielewa?
Tunakula.
Hakuna ruhusa ya kuweka pesa nje.
Mkichanga hiyo siku jioni kuja kwangu, unasikia mama? Unipe nipangie.
Kweli.
Lazima tufanye sherehe kwa nzuri.
Kabisa. Lakini
Lakini ngojeni mwanzo nikuwachukulie chai ndio tuje tuongee. Sawa?
chai si wacha tu
Lazima kila mtu anajua ni nini alitendeka. Kwa hivyo wacha tunywe chai.
chai, si mama tumesema asante, lakini
No.
Enda tu tuletee, hatuna shida.
Mam, unajua aje, wacha nikwambie, si tulikuja tu ili tuende tuchange tena mingi si, chai.
Chai ni sheria ya kuwa kama kuna kasherehe, chai watu wanywe.
Kweli. Unataka kumuonyesha mtoto kichwa yake kwa nini? Wewe unataka aanze kuleta maneno hapa sasa. Tulikuja mpaka na tukunywa chai. Wewe tulia, kwani lazima ukuje sasa kila kitu uteka hapa tujifanye na story nyingi.
Si sasa wanasema Waswahili wanasema kinga bora wote. Wanasemaje?
Wewe tulia.
Wanasema kinga bora.
Haya. We.
Weleta chai.
Ogembo ni mtu wa maana.
Ogembo alikuwa mtu wangu sana. Sasa nani ananiamusa nikienda mjengo?
Na wewe sasa ni lazima nikae na wewe nikueleze hali ya kuhili.
Ati mimi? Mimi tena?
Maana Ogembo alikuwa ni mtu mwenye utaratibu.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Ukweli gani? Unakaa na mimi tena mimi?
Kila siku, kila siku. Unasikia?
Ati mimi?
Ehe. Kwa hivyo kunyweni chai, kunyweni chai alafu naja pia.
Kwisha maneno. Kwisha, kwisha, kwisha. Si nilikwambia? Nilikwambia mama si mbaya venye unafikiri. Tunaona anataka kuweka hapa kwa nyumba.
Sasa anataka kuweka kama huyu Ogembo alikufa hapa. Si ulisikia kama amesema Ogembo alikufa?
Sasa nani alikwambia kama ni yeye ndo alikufa hapa, ni yeye alimuua?
Mtoto mdogo hawezi kufa. Ogembo hakuwa na ugonjwa yoyote.
Wewe shauri yako ushaambiwa ukuje ukae huku.
Ah. Kwani kuna nini tena? Si mkunywa chai?
Tulikuwa tumesema kwanza tumalizane na shughuli alafu tutakunywa sasa tukiwa tumerelax.
Na mbona mnateta?
Ni huyu alikuwa ananiambia kuna mama mwingine alikuwa amemwambia aende akachangishe pesa ndo sasa hamjibu, anashangaa ameenda wapi.
Mnaniona sikusikia? Mnasema mimi niliwa Ogembo, nilimuua saa ngapi mimi jamani? Ogembo alikuwa rafiki yangu mkubwa, nitamuua vipi mimi jamani? Mbona mwataka kuniliza?
We nyamaza, we shosh, nyamaza.
Ogembo alikuwa rafiki yangu mimi. Ogembo sikumuua mimi.
Si tujasema, hata kijiji ndio inasema, si.
Inaonekana mimi kunipa hizi pesa mimi. Mimi kunipa hizi pesa kabisa, mimi kunipa hizi pesa.
Tutakupea. Hatuwezi kataa.
We fanya hivi, nyamaza Ogembo, tutaenda kumzika vizuri. Ogembo
Rafiki yangu, na mnaninyima hiyo chai.
Pesa
Chai nimepika mje munywe kwa sababu ya roho yangu ni smart, roho yangu ni safi.
tutakunywa tu.
Sasa mwataka mama Ogembo aniambia nini mimi? Na hata jana alipiga simu akaniambia, Shochu, wewe ndio utapanga hii sherehe. Hivi mnataka mtaka?
Pesa tunakupata. We nyamaza, tuendelee na kazi. Nyamaza. Asante sana. Hakuna mwenye amesema, ni tu kijiji ndio wanaongelea wewe, si sisi.
Sasa mimi imani yangu, upele wangu unifanya yote wa hivi.
Unyamaze. Ni tu
Sasa hizi pesa ni ngapi? Hebu hesabu wewe msichana.
Jana tulipata 54,000. Juzi ni 54,000.
Ndio.
Jana tukapata 100,000.
Ndio.
Halafu na ite
Ogembo alikuwa rafiki yangu mkubwa.
21.
21,000.
Oh, kwa hivyo hizi pesa ni munipe ndio nianze kupanga shughuli. Mamake alinipigia.
Kwani utapanga ukiwa peke yako?
Mamake aliniambia.
Sasa ngoja, hata watu wa kijiji hawatakubali.
Si kuna
Mimi nafuata mambo ya kule nyumbani. Kule wamenipigia simu na wameniambia wewe ni mtu mzima, hiyo sherehe fanya. Kina nani kijijini walikuwa wanamjua.
So
Mimi si ndio rafiki yao nani Ogembo, mpaka mamake na babake wanajua. Itakuwaje pesa zichukuliwe zipelekwe kwa kijiji? Mbona mtakuleta shida nyinyi? Hebu fanya hivi, nishike ama nikachukua simu nipige simu nyumbani.
Simu so ulimuua ili nini?
Mimi nilimuua. Mimi wewe unaniambia mimi nilimuua Ogembo. Mimi. Ha?
Sasa mama.
Sijasema hivyo, ni wa kijiji.
Oh, kwa hivyo nyinyi kule kwa kijiji mnania, oh, nimejua.
Sasa mama, tutakupea vipi pesa zote?
Hakuna cha mtanipa kwa sababu mamake aliniambia nichukue hizo pesa mimi ndo nipange. Imekuwaje? Kwa hivyo mumekaa kule mkasema huyu mama leo pesa mtanitoa. Hizi pesa zinabaki hapa.
Ogembo alijulikana, si wewe peke yako.
Pesa zinabaki hapa.
So
Nifanye shughuli mimi tumsafirishe Ogembo.
huwezi fanya kitu peke yako. Kama ulimuua juu unataka pesa zake. Hapana.
Oh. Kwa hivyo nyinyi mumekuja hapa kuja kuniangalia nani? Akili yangu. Mnasema mimi ndo nilimuua Ogembo.
Hapana.
Hatujasema hivyo.
Mumesema kwa mwafikiri mimi sikuwasikia pale. Mlikuwa mnatakaje?
Wana kijiji ndio wanasema so but
Mlikuwa mnatakaje? Mtanipa hizi pesa ama hamtanipa?
Tutakupa, lakini sasa mbona uko peke yako ukitumia pesa?
na sisi ndio tumestruggle kununua Ogembo, lazima tufurahie.
Oh, haya ngoja nifunge huu mlango nione kama mtaenda mtanipa hizi pesa.
Nilikwambia aliua Ogembo.
Mtanipa.
Nilikwambia aliua Ogembo.
Hamwezi mumechanga pesa za Ogembo, mwende nazo, hamwezi kwenda nazo.
Mama, wewe kaa chini tukiulizane.
Ah, siwezi kukaa chini sasa hivi. Siwezi. Fanya hesabu unipe hizi pesa nianze sherehe. Mamake alinipigia simu na babake akasema chukua hizo pesa. Sasa mwazao mwata kuna kuzina nyinyi.
Hatuzili.
Nipeni hizi pesa mimi.
Basi hatuna hizo pesa hapa.
Pesa hakuna hapa, pesa iko kwa account.
Hatuna.
Si kwa
Kwa account.
Kwa account.
Mtanipa hizo pesa. Ah. Wameenda wapi hawa jamani? Hawa nilikuwa nataka kuwa tamaliza wote. Chai wanywe, Ogembo watampeleka wapi? Shenzi hawa. Kwendeni huko. Oh. Asante Yesu. Asante Baba, nakushukuru, nalinua jina lako wakati na majira ya Bwana. Ninakuinua, ninakuabudu kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna jambo usiloliweza Jehova mfalme wa milele. Umetuamsha salama, tunashukuru mwana wa Mungu. Zidi kutulinda na kutuonekania Jehova, katupiganie Yesu mfalme wa amani. Wewe ndiwe Simba wa Yuda Jehova. Ori baba katiba mata sokeri bebe bebe uriri kakatumba barisika bara baba baba uri oh Yesu wangu, oh this bara baba baba da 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 so uri kaka bubu da da ori
Amina. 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 Haleluya. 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 Amina, amina.
Oh, thank you, Jesus.
Amina.
Oh, thank you, Jesus.
Amina. Amina.
Oh, thank you.
Satani utapigwa na mawe, utapigwa.
Shetani utapigwa na mawe, utapigwa.
Satani utapigwa na mawe, utapigwa.
Oh, asante. Oh, shetani utapigwa na mawe, utapigwa.
Satani utakanyagwa na gambuti, utakanyagwa.
Oh, ribakakakaka. Shetani utavunjwa na mawe, utavunjwa.
Satani utapigwa na risasi, Satani utapigwa.
Oh, shetani utapigwa na mawe.
Haleluya, haleluya. Oh, Satani utanyongwa na shingo, utanyongwa.
Horikasika baba horisika papa
Satani utakanyagwa na Satani utakanyagwa.
horisika. Shetani utapigwa na mawe, utapigwa.
Haleluya. Ah, utapigwa Satani, utapigwa.
Oh, asante Yesu. Oh, shetani utapigwa na mawe.
Satani utakanyagwa, utakanyagwa.
Oh, sikaribili baba kondisi. Oh, shetani utapigwa na mawe, utapigwa.
Ah, Satani utakanyagwa,
Oh, Oh, shetani utapigwa na mawe, utapigwa.
Kanyagwa. Satani utakanyagwa na risasi kanyagi utakanyagwa.
Horikasika. Horisika baba.
Haleluya.
Horisibibabaka.
Satani utarogwa, Satani utarogwa.
Horisika baba. Horisika kakari. Horisika kakari baba.
Oh, Satani utapigwa na mawe, utapigwa.
Horisika baba. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus. Oh, hallelujah.
Amina, amina.
Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Amina, amina, amina.
Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus.
haleluya.
Oh.
Amina. Pastor, habari yako?
Ay. Oh, Bwana asifiwe.
Sifiwe tena.
Oh, karibu sana kwa ibada.
Asifiwe tena. Na
Oh, ni kwa sababu ya neema ndiyo mahali tuko, na kwa sababu ya nguvu zake na ulinzi wake ndiyo maana tunalitangaza neno la Mungu, maana ni yeye alikufa msalabani na akasema ya kwamba yote yamekwisha.
tuko hapa. Amina, amina. Tuko hapa kabisa kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amina, yote yamekwisha. Amina.
Ndugu yangu, inatakiwa ujitambue wewe ni nani.
Mimi nimeweza jitambua.
Katika dunia hii kuna mambo mengi, lakini ukiamini huyu Yesu hatawahi kuangusha.
Amina. Hawezi niangusha Yesu, nimemwamini.
Oh yes, thank you Jesus.
Haleluya. Amina.
Na neno moja nataka nikwambie kijana, amini Mungu nawe utafanikiwa.
Amina. Amina.
Hakuna jambo asiloliweza.
Antaweza yoyote.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Oh yes.
Amina, amina.
Oh, thank you Jesus.
Amina.
Tukapate kupata neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi.
Amina, amina. Amina, amina. Zaburi.
Oh, wenye Biblia ya Kizungu ni Psalms 128 na mstari ule wa kwanza tutaanza kusoma.
Aha. Aha. Hapo hapo inasemaje?
Blessed is everyone who fears the Lord.
Bless. Hallelujah. Hallelujah.
Blessed is everyone who fears the Lord,
Bless. My blessing.
who walks in his way.
Amina.
Who walks in his way.
Amina, amina, amina.
And when you eat the labor of your hands, you shall be happy, and it shall be well with you.
When you eat, when you eat, when you eat, your blessing.
Hallelujah.
Amina, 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 Mungu.
Oh, thank you, Jesus. Hori baba
Amina, amina.
Hori baba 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 baba.
You bless, you bless me.
Oh, hapa utafsiri unaniambia kwamba Mungu anazungumza nami ya kuwa vijana wengi wako wapi katika kanisa, maana siwaoni.
Akaramataka ya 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 masenenda. Hallelujah.
Neno la Mungu limenihubiria likasema ya kwamba heri wamtafutao Mungu kwa bidii, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amina, amina. Ndiye apataye lazima kwa wao Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina,
Nami nataka nikwambie ndugu, mahali uliposhikilia Mungu, maana amekuja kuokoa ulimwengu, na walioamini wataokolewa na wasioamini basi wataangamia.
amina, amina, amina,
Bwana asifiwe.
amina, amina, amina.
Oh, thank you Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you Jesus. Karibu sana ndugu,
Ndio, asante sana.
kwa sababu ya neno hili limetufunza leo, siku ya leo, na nataka nikuulize, maana nimepata ufunuo ya kwamba kuwa vijana wako wapi?
Amina.
Tangu tumeomba tumeimba, sijaona vijana wako wapi?
Pastor, venye uliniambia ati nichunguze nini, mbona kuna dropout wengi ya mayouth kwa kanisa, watu hawako hata sasa hivi tuko wawili tu.
Ndio, yes, tuko wawili, kanisa kubwa hili lote, shida ni nini?
Inashangaa but unasema Biblia inasema mahali wawili wamesanyika hapo.
Yesu yuko pale ndani yetu, katikati yetu.
So venye nilitembea nikauliza vijana mbona wakuji kanisa, walisema ati pastor anafunza neno nzuri kabisa na wanaweza badilika, lakini ubaya wa pastor ati pastor amechange wifi password ya kanisa, so ndio maana wakuji.
Amen. Ndio. Amen. Ah.
Na wanasema ni
Ndivyo wa vijana walikwambia kwa nimechange wifi.
umechange password ya kanisa wifi, so ndio maana wakuji.
Unajua kijana, ukiwa na hekima ya Mungu, ukiwa na kuelewa kwa Mungu, utajua ni nini kinaendelea hapa.
Pastor.
Mungu akanifunulia ya kuwa sio mimi niliyeleta hii wifi.
Amina. Amina.
Ni ndugu kutoka Canada, yeye ndo alitoa pesa nikaeka. Kwa hivyo yeye ndo anabadilisha namba kila siku. Na Mungu akamnenea akamwambia kuna vijana hawako kiroho.
Amina, amina. Nilijua hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina, nilijua hiyo. Nilijua hiyo.
Sasa Mungu akabadilisha mwenyewe. Unajua ukiwa ufalme wa mbinguni unaendeshana nao, basi Mungu hutenda mambo yake.
Amina, amina.
Sasa yule ndugu akasema ya kwamba Bwana sifiwe, kuwa Mungu alimzungumzia, na kwa maana alimzungumzia akasema ya kwamba mimi password nitabadilisha kupitia kwako, si kwa pastor.
Haleluya.
Bwana sifiwe.
Haleluya, nakupata, nakupata.
Sasa unaona mwanadamu vile anachukia mwanadamu mwenzake.
Nakupata pastor, nakupata.
Mimi sikuwa na hiyo password, lakini Mungu alimnenea.
Amina, nilijua.
Na maanake wa vijana wamepotea, akasema nikiacha hiyo password basi vijana wataendelea kuanguka.
Haleluya, hii niliwaambia pastor si vibaya, lakini ilifunuliwa na mtu mwingine, si pastor.
Bwana sifiwe. Ndio, amen.
Haleluya.
Kwa hivyo inatakiwa kijana ajue ni nini hasa kinatakikana kufanyika kwa kanisa, maana si mimi ni mtenda kazi wa Mungu na nimetumwa na Mungu kufanya kazi yake.
Haleluya.
Bwana sifiwe.
Amina.
Kwa hivyo munatakikana tuenende katika njia nzuri ambayo itabadilisha tabia na mwenendo. Bwana sifiwe.
Amina. Na pastor, unajua watu wa siku hizi ni wa kisasa.
Ndio. Ori baba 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 baba.
So maybe tunaweza wadanganya hivi ili wakuje tupate hata sadaka kidogo.
Kabisa.
Ati tutawanunulia data. Sio ndio wakuje, unajua.
Inabidi Mungu akusimulie.
Amina.
Inabidi Mungu akupe maono.
Amina.
Ndio wawe watakuja.
Amina.
Hori baba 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 baba.
Haleluya.
Hori baba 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 baba.
Haleluya.
Hori baba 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 baba.
So pastor, niko na swali.
Ndio.
Niende niwaambie nini?
Wewe nenda kawaambie kama ni bundles, mimi nitatoa pesa kwa mfuko wangu, lakini Mungu akipenda nitamwambia Mungu amwendee yule aliyempa password kwa ndoto, kwa maono mazuri, basi atairudisha kwangu nami nitawapa.
Okay. Amina. Amina. Amina.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Oh, asante Yesu.
Nilijua lazima mahali Mungu anasemaje, atatengeneza njia.
Asante Yesu.
Alitengeneza njia watu wa Israel katikati ya maji.
Maana asipotengeneza njia hakuna kupita.
Amina.
Musa akaulizwa una nini? Akasema niko na fimbo. Ndiyo maana ninakwambia itarudi kama mwenye password anajua Mungu.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Oh, so pastor, nitakuacha hapa kwa kanisa, niende nitafute youths wakuje kwa Mungu.
Oh, thank you Jesus. Ndio. Amen.
Nimemwambia tumeshapata njia, wakuje sasa.
Ndio. Na anayefanya hivyo amebarikiwa, kwa sababu anafanya kazi ya Mungu.
Amina. Amina.
Ndiposa ninasema kuwa na hiyo umizo ya kuwa kawalete waje ili tupate sadaka.
Haleluya.
Maana Mungu anasema nimewapa amri ya kutafuta pesa, bora munitolee sadaka na fungu la kumi.
Amina. Sadaka. Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo
Shetani utapigwa na risasi, utapigwa.
oh, shetani utapigwa na risasi, utapigwa.
Na Shetani utapigwa na mawe, utapigwa.
Oh yes, shetani utapigwa. Oh jamani, oh Yesu ni mzuri, hakuna jambo siloliweza. Oh baba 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 baba, wacha wakuje ili nikaweze kupata sadaka, watoto wangu wakaweze kusoma. Oh Yesu wangu, ni wewe ninakupenda, usiniache wakati wa sadaka, maana sadaka ndio tunakula, tunalipa nyumba, na siwezi fundisha watoto wangu kama hakuna waumini hapa. Basi kawalete ili nami nika Sawa. Huyu alikuwa ni si tuliongea saa ngapi? Saa 4 enda saa 5. Mambo ya Dr. Ajuoga mimi atanishinda. Yeye hajui kama hata sijalala leo.
Mende wamenisumbua, wengine ni wakubwa tu, mtu akikutambaa unafikiri kama ni mtu wa kushika. Nimpigie. Nasha kuchukua pesa, kukuja nako ni kila siku namtafuta, wewe nitakuja, nitakuja, nitakuja. Mimi nitakuwa silali. Mimi sitaki hizi tabia zake. Hello. Dr. Joga uko wapi jamani? Sasa tangu wiki inaisha naja naja naja. Sasa ulichukua pesa za nini kama hutaki kuja? Mi mende zinanisumbua, hata sijalala leo basi. Acha nikwambie ile ukweli, sijalala. Mende kuna wale wadogo, hawa wakubwa ni kama mtu akikutambaa basi ni kama umeshikwa na mtu. Ni wengi. Sasa kwani tulielewana lini ni wewe bwana? Daktari unaniudhi, sikudanganyi. Kama ndivyo basi rudisha pesa yangu nikatafute mtu mwingine mimi. Sitakuwa saa zote nikilala wanapanda mpaka juu ya nani vitanda. Ha? Nakwambia wanapanda mpaka, nakwambia wanani, nikilala bedsheet wanafungua. Kuna wale kumba mwiko wakubwa. Dr. Joga, mimi kazi yako asipendi. Utakuja saa ngapi sasa? Mi kama ndivyo basi nirudishe pesa yangu, kwa sababu mimi mende kila siku anazaa, kila siku anazaa. Sasa itakuwa ni kesho naja, kesho naja, kesho naja, kesho naja na huji. Mende wanatafuna mpaka miguu, vidole. Ha? Sawa. Chukue pesa kama hujui kazi si usemi. Uko na dawa nzuri na bado uko huko. Sasa unataka mimi? Ingia dokta.
Shosh mrembo, shosh mrembo.
We nawe kazi yako wasipendi mtu kila wiki.
Wacha tu, wacha tu, wacha tu.
Wewe unaona kumbe mwiko hapa vile wananisumbua.
Wanakusumbua sana.
Aish. Sijalala.
Ah.
Sijalala. Na wacha nikwambie. Kuna wale wadogo sawa, kuna wakubwa. Ukilala unasikia mtu anafanya hivi, ukiangalia ni kumba mwiko.
Daktari ameasili. Yaani lugha ambayo inafaa utumike. Ukiona nimevaa koti kama hii, daktari ameasili sasa.
Tafadhali. Tafadhali nataka utoe hawa wanyama
Ehe, mende inakusumbua wapi na wapi?
jikoni, bafu, bedroom.
Ehe. Ehe. Kwisha wewe. Ni vipi mende inaingia kwa bedroom?
Nakwambia mpaka nikifanya hivi nikilala, nasikia kitu kinanifanyia hivi, naona ni mkono wa mtu.
Ehe. Kwisha wewe. Nikuulize, kwani hauna mtu?
Mtu yuko wapi? Sina mtu mimi.
Hapa tuko na mende basi. We inabidi utafute mtu.
Dr. Joga nataka ufanye kazi yako.
Kazi yangu nitafanya. But inabidi utafute mtu, shosho mrembo wewe. Mende itahama huko.
Nimechokana na watu, sitaki, wacha nikae peke yangu, lakini utoe hizi mende, sitaki mtu.
Kwisha wewe, umebaki na Mungu. Yesu Kristo ndio.
Kabisa.
Okay. So, shosho mrembo, aina gani ya mende inakusumbua kwa bedroom?
Na wewe nilikupa pesa lini?
Pesa ulinipatia last week, but usijali.
Dr. Joga.
Ni kazi yangu.
Nimengoja ninakuja. Nimengoja ninakuja. Kazi gani tunafanya Dr. Joga?
Aki nimefika, but unajua aje nimeshikana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Eh? So
Wewe unajua mimi silali.
ulali.
Mimi sasa ninasinzia kwa sababu nimekesha.
Kwa nini? Kwa nini ulali?
Mende.
Kisha wewe sasa mende, but unajua aje shosho mrembo? Mende is outbreak in the city, inasumbua watu hapa Nairobi wenye wako na mansion kama wewe hivi. Mende imeingia kwao hivi hivi.
Sasa zinapata watu wenye manyumba makubwa makubwa.
Sijui mnafanyanga nini but hiyo imejaa hivi nakwambia.
Lazima kuna mtu.
Hakuna mtu, ni outbreak tu, so uta understand.
Kuna mtu kama hajaniroga sijui.
Hakuna kuroga shosho mrembo, ni outbreak. So venye outbreak ilitokea hivi, nikafanya utafiti yangu. Utafiti niko nayo hapa. Nikagundua mende ni friendly. Kwani mende inakuuma? Unaniangalia hivi.
Si uone hizi vidonda huko. Ona.
Ni kama wewe ndio unapaka vitu ambayo inavuta mende.
Daktari, nataka kufanya kazi yako. Mimi nimechoka.
Silali.
Wewe wacha nikwambie kama kunguni iko naweza fanya, lakini mende nimefanya utafiti shosh mrembo, nakwambia mende is very friendly.
Ah.
Hata kwangu nawakaribisha na upatia unga wanakula tu.
Daktari, ulichukua pesa ukasema kazi unaiweza.
Hiyo ni wakati kabla sijafanya utafiti.
Kwa nini?
Hiyo kabla sijafanya utafiti nilidhani tu mende ni kiumbe kama kunguni, lakini nikuja nikapata utafiti venye limejaa kwa mansion, nikagundua mende is very friendly. Inakuja kutembelea kujua hali yako iko aje kimaisha. Ndio maana nakwambia utafute mtu. Mende kubwa huwezi ingia kwa bedroom kama kuna mtu.
Sasa mtu utamtoa wapi mimi?
Utulia. Mimi sitaua mende leo.
Ah.
Juu utafiti ambaye nimefanya. So inabidi utafute mwenye atakuuia mende, sawa? Mimi ungesema kunguni ningeua. Hata dawa ya kunguni nimebeba hapa saa hii. So naenda kwa jirani hii yako. Nasikia kunguni amejaa nayo kama mchanga. Sawa? Sijui kunguni anapata anga wapi. So shosh mrembo, usiue mende. Mende ni kiumbe kizuri. Nimefanya utafiti nikajua. So that's why nakwambia mende is very good creature. So you take care of mende. Na hiyo ya kubedroom huku utafute mtu. Sawa, mimi wacha niende. Sawa?
Dr. Joga, sitaki mchezo.
Si mchezi na wewe but nakwambia tu ukweli.
Nipe pesa zangu.
Pesa okay, pesa nitakupatia after the next 2 weeks.
Dr. Joga, nataka pesa yangu, sitaki mchezo hii. Utakuwa ukinichezea.
Ya, siwezi kuchezea, ni business tunafanya mama. So tulia. Pesa yako nitakufanyia the next 2 weeks. But unibembeleze, nikipata ati umeua mende hapa ni I will see you, sue you kwa court, utaniona kwa court. You already have done my investigation. I know the mende is a good creature. So kama umeua mende hiyo kwa bedroom yako, kitchen yako na hizo place zote unaniambia, I will sue you. So wewe tafuta daktari mwingine. Sawa? Tutaonana sasa mrembo, wewe usikasirike. Mimi najali maisha yako, ndio maana nimefanya utafiti, nimekuambia mende hainanga hasira. Sawa? Utulie, wacha niende hapa kwa jirani yako. Tutaonana shosh mrembo.
Dr. Joga. Dr. Joga.
Wewe tulia shosh, ukipata kunguni niite ukompensate kwa hiyo pesa yako. Sawa, tutaonana shosh mrembo, usijali.
Lakini huyu daktari ana nini? Yaani yuaje akinidanganya akichukua pesa zangu akienda. Huyu daktari anatakaje lakini? Ah. Tabia Karembo mimi ah. Karembo ameniaibisha, ameniaibisha. Atapataje mimba jamani? Ndani ya hii nyumba. Eh? Safari zake za kila siku akimbia, arudi saa 8. Na nilimwambia hizi safari zako zitaleta mambo, angalia sasa. Ni aibu gani ameniweka hapa mtaani mimi Karembo? Eh? Na sasa kuko na wanaume kweli wakuja kuku hata nitambiaje babake? Karembo. Yaani vile nimemfundisha, nimemlipia school fees, namfanya kila kitu anachotaka. Nje kumbe kule kuna mtu ambaye yuamdanganya. Atanitambua kirudi. Mimi sitakubali. Mtoto ambaye nimemlea vizuri ndani ya nyumba lazima niheshimu. Kama ni kuolewa aje na Karembo ameniaibisha mwanangu. Mimi nitafanyaje? Nitaanzia vipi na majirani? Na vile kila mtu ajua wazi, mama kef. We, mtoto ameniaibisha huyu mimi. Mtoto kimbele mbele, kila nitakachomwambia hiki, yeye anijibu hivi. Angalia sasa. Mambo gani haya yanaibisha nayo hapa? Eh? Mimi nilikuwa naona niko na msichana ambaye ametulia, akili zake ziko timamu, kumbe hata akitoka na mambo yake. Ameniweza huyu mtoto, mimi hata sina la kusema saa hii. Na mgoja aje kisha nimuulize aliyefanya hii kazi ni nani, maana lazima kuna mtu alifanya hii kazi. Aniambie, akiniambia yupo, haya basi nimsafirishe. Sitakaa naye mimi. Siwezi kaa naye. Nani huyo yagonga? Niko na stress zangu, sitaki wageni mimi saa hii. Mimi vile mtoto wangu amenichafua ubongo, sipendi mtu kabisa ndani ya nyumba. Nani? Ingia.
Ah, mama, habari yako?
Umezoea? Hebu kaa, keti hapo, keti. Umezoea? Basi hayuko leo, hayuko. Umenikuta mimi, niambie. Yaani wewe ulikosa msichana kumweka mimba ukaona afadhali uweke mimba msichana wangu, si ndio? Wewe wanitafuta, si ndio?
Sikuelewi bado.
Wewe wanitafuta? Basi nakwambia leo kimetumbukia nyongo. Kumbe ni kazi yako ya kuja mchana sasa ile mimi siko, leo niko na nimekushika. Uliyemfuata hayuko, ni mimi.
Unanielewa?
Sasa mimi sikupati bado.
Utanipata, utanipata. Yaani umekosa wasichana kule nje. Uko na afadhali niende kwa mtoto wa shosh. Hujui kama ni mwanafunzi huyu. Hujui kama mimi nalipa shule school fees. Hujui kama huyu ni msichana ambaye hajafikisha hata miaka 20.
Ati mimi?
Ni wewe, na usiniambie ni mimi. Kwa nini uliweka mimba msichana wangu? Kwa nini?
Mimi mimba?
Usijifanye kama huelewi. Karembo aliyekuwa mimba ni wewe. Niambie kwa nini? Hukujua kama ni nani mwanafunzi huyu? Hukujua kama huyu ni mtoto wa mtu? Hukujua huyu kuna ndoto ako nayo? Ha?
Si ndoto mtu kako nayo anaota tu. But wacha nikuulize, mimi
Usiniulize. Usiniulize swali. Mimi nakuuliza swali, unaniuliza swali. Nakuuliza swali unijibu. Si uniulize swali na mimi nakuuliza swali. Nikuulize. Unaona ni haki ile uliofanya kumweka mimba msichana wangu? Ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Na pia hii aibu hapa mtaani mimi nitasema nini?
Aibu gani?
Mvulana mkubwa, yani kijana mkubwa kama wewe ulikosa msichana kule nje rika yako mpaka hujafuata mtoto mdogo.
Sasa mimi bado sikuelewi.
Utanielewa. Kwa nini ulieka mimba msichana wangu?
Fanya nikuelewe.
Alafu unkosa adabu waja kwao mchana. Tabia yako mbovu. Ulikuwa unaona mimi siko leo. Leo sijatoka mahali, hii wiki yote niko. Haya, niambie.
Wacha nikuulize, mimba na mimi tunapatana wapi na huyo Karembo wako? Mimi sijui.
Hujui wewe? Si ndio? Umekujaje hapa kama hujui? Hii ni tabia yako kumbe unakuja sele siko.
Mama, si unyamaze tu.
Siwezi nyamaza.
Si unyamaze tuongee basi.
Unaongea wewe na nani? Bado ushaniharibia mtoto. Hayuko leo, nakwambia leo ni mimi ndani ya nyumba.
Si ndio nimekupata leo?
Ndio nakwambia uniambie ni kitu gani kilichokufanya mpaka umweke mimba msichana wangu? Nijibu.
Mimi sikumweka mimba. Kwani hakuna mimba na hata mimi sijui msichana wako.
Oh, leo humjui.
Sasa ni
Wewe naweza kukuramba makofi saa hii. Naweza kukupiga ile hasira niko nayo.
Mami,
Naweza kukupiga.
Sijakuja vita hapa.
Hey, hey. Hey. Wewe niambie la maana, mtoto wangu utamuoa ama hautamuoa?
Ati nini?
Utamuoa huyu msichana wangu?
Hapana, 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 hapana. Na hii economy.
Utamuoa.
Hii economy.
Sasa
Mimi sio, huwezi nilazimisha nioe msichana, hapana. Mimi siwezi oa. Mimi siwezi oa. Kama imefika mahali ya kuoa, hapana. Hapo tunapitana na hata tunaweza weka World 3.
Sasa nikuulize.
Ikifika mahali pa kuoana ni World War 3 na wewe. Sitaki kuoa.
Nani atakaelea huyu?
Usiwezi nilazimisha.
Nani atakayemlea?
Kulea nani?
Hiyo mimba na huyo msichana?
Hata mimi siwezi chukua msichana ambaye ako na mimba. Wewe mimi sijui huyo msichana ambaye unasema
Ulize. Kinachotoka kwa mdomo wako unakijua ama unaota? Hutaki kuoa. Kilichokufanya umweke mimba msichana wangu ni nini kama hutaki kuoa?
Hapo kwa mimba na msichana wako ndio sielewi.
Uelewi?
Lakini kuoa hapana, mimi sitaki kuoa.
Utaelewa. Nakwambia utaelewa. Nikifunga hii leso yangu vizuri, utaelewa.
Na sasa hapa tujakuja vita.
Alikwambia nani uje hapa? Alikuita ni nani? Amekwambia uje kwa hii nyumba kama wewe hupajui hapa? Ulikujaje? Nani amekudirect? Si ni mahali ambapo kila siku wewe waja sele siko. Leo umepambana na simba mwenyewe.
Tulia tuongee.
Tuongee? We, unaniambia mimi nitulie? Nitulie nini? Unataka nitulie vipi? Ha? Yaani umekosa wasichana kule nje, umeona afadhali tu niende kwa mtoto wa shosh ni mharibu. Hata si kumuoa, ni kumharibu tena kumwacha mimba. Ha?
Mimi bado sikupata. Yaani I don't know. Sijui.
Hakuna cha I don't know hapa. Niambie kwa nini ulimharibia maisha yake?
Mam, tulia na ukae chini tuongee na wewe.
Hebu ngoja naje. Una wazimu sana wewe.
Si mimi ni mtu wa wifi.
Nguo zake hizi. Shika. Si uliona nikaja kumweka mimba, nguo zake hizi, bebeni mwende, sitaki kuwaona hapa. Sitaki. Sitaki huyu msichana hapa.
Ngoja, unajua okay, kwani ulikuwa serious?
Ati nilikuwa serious? Hebu shika.
Sasa mimi hii nguo naenda nayo wapi?
Nenda nayo.
Nenda nani?
Ni ya Karembo, uende naye kwenu. Simtaki hapa.
Ngoja, wewe mbona unielewi?
Sikuelewi nini?
Mimi hata sijui msichana ambaye unanipatia nguo zake ni nani.
Usinichezee.
Ndio maana nakwambia utulie tuongee.
Usinichezee. Siwezi kutulia.
Mimi nimekuja hapa kikazi. Mimi ni mtu wa wifi, nimekuja kukutengenezea, sijui router yako ilikuwa una problem ama nini.
Wi-Fi?
Eh.
Hebu ngoja.
Sasa mimi nguo
Ah, tulia tulia. Ngoja. Eti?
Mimi ndio mtu wa wifi. Sasa hii mimba na hii wifi zina connect na wapi na mimi na bagi yote nikipeleka na nikuoe?
Hebu ngoja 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 ngoja. Wewe ni kijana wa Wi-Fi?
Eh. Sasa mimi mimba na ni watu.
Na mbona hukuniambia? Ah, usirudie hapo. Wacha ishie hapo hapo. Na mbona umekuja bado useme mimi ni mtu wa Wi-Fi, umenyamaza.
Si wewe nimeingia tu hapa to, ni wewe mimba, karembo, sijui oa. Sasa mimi hizo zote naweza changanyikiwa mimi pia.
Pengine mambo mengine hata ni ya upuuzi kabisa. Si ungesema basi.
Sasa ningesema na venye unikaribisha hapa na mimba na mambo ya sijui karembo yako.
Ah, kwenda huko. Kwenda basi.
Ah.
Si ungesema?
Sasa ningesema aje na unaniambia ati tuende hivi?
Yaani tangu hiyo saa yote mimi napiga kelele kumbe hata wewe ni mtu wa Wi-Fi.
Si ndio mimi ni mtu wa wifi.
Ah, wewe pia uko na upuzi sana.
Na hakuna mimba.
Ah, sitaki umbea mimi.
Router yako inasema aje?
Naenda huko ukaangalia, nisumbue mimi. Alex, mimi nataka kutoka.
Nataka kutoka.
Nataka kutoka. Mimi si nimekwambia ninataka kutoka. Unaniuliza tena? Ha?
Nimesahau.
Umesahau nini na nimekwambia mimi nataka kutoka? Oga, ujitayarishe ili nikija nikirudi. Wewe umetoka kule unkuja kukaa hapa. Kwa nini lakini Alex wewe?
Tunaenda na wewe.
Wewe una nini wewe? Nimekwambia mimi nataka kutoka naenda shughuli zangu, kisha nikirudi basi nikukute umeoga, nikuchukue twende tukatoe pesa.
Si tuende basi.
Tukiwa hivi, tutaenda wote tukiwa hivi. Ha?
Nimesahau.
Kabadilishe nguo, uoge, badilishe nguo nzuri kisha ndio tutakuja kwenda. Lakini hivi mimi siwezi kutoka.
Tutoke tuende wapi?
Alex, una nini? Mbona watakunisumbua wewe? Una nini? Kwani huelewi vile ninakwambia mimi?
Nimesahau.
Nimekwambia nilikuwa nataka nitoke mimi mwenyewe peke yangu mwanzo, basi nikirudi tuje tushikane mimi na wewe tuende benki tukatoe pesa, maana siwezi kuzibeba peke yangu.
Sasa nimekupata.
Nifanye hivyo tafadhali.
Nifanye nini?
Wewe utanichelewesha. Alex! We Alex!
Eh!
Uko wapi?
Niko kwa jikoni.
Sasa jikoni unafanya nini? Na mimi nimekwambia jitayarishe ili nikija tuje tuende nani benki.
Napika kuku.
Eti unapika kuku kwa nini?
Si kuku, kuku.
Alex, nimekwambia uoge, hujaoga, hujabadilisha nguo, unaniambia mambo ya kuku. Nimekutuma mambo ya kuku ama nimekwambia uoge wewe ubadilishe nguo?
Nilifaa nioge.
Ai jamani. Jamani, una nini wewe? Mbona unataka kunitatiza akili yangu? Si nimekwambia mimi natoka naenda shughuli zangu. Nikija nikukuta umeoga, umebadilisha nguo, ndio tuende benki tukatoe pesa. Wewe bado huko na tu umefungulia maji, na maji unafungua ni ya nini?
Ni ya kupika kuku.
Na maji ya chooni. Tangu lini kuku akapikwa na maji ya bafu? Huko jikoni hakuna maji.
Nimesahau.
Umesahau nini? Kila kitu umesahau, umesahau, umesahau. Alex, usinitatize ubongo wewe, usinitatize. Mimi niko na mambo mengi mimi bwana. Naona unasahau nini?
Kupika kuku.
Na mwanzo alikupa ruhusa utoe ile kuku nani?
Si ulisema nipike kuku?
Mimi sijakutuma wewe upike kuku. Nimekwambia natoka, nenda uoge, badilisha nguo, nikija tushikane. Nimekutuma mambo sangapi ya kuku mimi?
Basi nilisahau, wacha nioge.
Hebu njoo, toka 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 hapa. Wewe uko na shida? Uko sawa kichwa chako? Akili yako iko sawa? Na mbona nikikutuma hivi wanijibu hivi, nikikwambia hivi wanifanyia? Una nini wewe?
Ni tu nilisahau.
Alex, hebu fanya haraka uoge twende hospitali. Maana hiyo mambo ya sahau sahau, unaweza kuja kunichoma na nyumba wewe. Maana si kawaida yako.
Kweli.
Eh?
So nipike ama nioge?
Upike nini lakini upike nini wewe, mbona unatatiza? Nakwambia nenda uoge. Sija kutuma tangu lini ukaingia jikoni ukapika? Tangu lini?
So nioge?
Unaniuliza uoge?
Basi wacha nioge.
Unaenda wapi na bafu ndio hii?
Sawa.
Huyu mbona italeta balaa huyu? Ah! Hapa kuna shida. Ah! Ama huyu ni mgonjwa huyu. Aruka akili na mimi sijui. Asije akanichomea nyumba yangu na vitu zangu. Ah! Hebu fanya haraka wewe, fanya haraka. Siweki mzigo mimi nakungoja saa hii hapa nikaa. Fanya haraka na uoge ukabadilishe nguo kuja hapa sitting room. Unanisikia wewe? Hii. Eti napika kuku mimi, mbona usingeoga ukatoa makoti yako ya.
A few moments later.
Jamani Alex, waenda na maji wapi jamani? Mbona utakunitatiza? Hebu weka hiyo ndoo chini. Weka hiyo ndoo chini. Weka hiyo ndoo chini haraka. Ni nini lakini wewe? Umeoga wewe?
Nifa nioge?
Ai jamani, sasa huko ndani ulikuwa fanya nini wewe? Eh?
Si nilikuwa nachota maji, si ulisema?
Unachota maji nini na nimekwambia oga, mimi nakungoja hapa nikupeleke hospitali, umeenda kuchota maji, umevaa hiyo bado hata umetakinio koti. Lakini Alex una nini wewe? Mbona unataka kunitatiza?
Nimesahau.
Umesahau nini na nimekwambia uoge?
So nioge na hii maji?
Ah jamani.
Wacha basi nioge.
Nenda huku, bafu ni huko sio ndapi?
Nioge huku.
Nenda. Huko ndani uoge. Katoa hizo nguo uoge, mwangalie. Lakini ana nini huyu kijana mbona? Ah. Basi kijana kuna shida, mimi naweza zuba hapa akamfanya vituko. Ah. Umeoga hivyo tena?
Nimemaliza.
Jamani, fanya hivyo hata utakuwa nitatiza ubongo wangu. Mimi pia naumwa na kichwa kwa sababu naongea na wewe. Fanya hivi twende vile huko hospitali kwa sababu sioni jambo lolote la ku. Hebu twende, toka. Pita. Huko huko pita.
Run, run.
Jesus is Lord. Wewe.
Ni nini? Mbona una address without respect? Sasa hii niko na pesa, najua kenye nafanya. Okay.
Anyway, pesa zangu ulisemaje?
Pesa kama unataka kunitisha pesa unakuja na written form unasema uko na deni yangu ama.
Ukikuja kuniomba ulikuwa umekuja na written form.
Pesa yako naweza kulipa double. Sasa hii niko na pesa.
Nilipe saa hii, nilipe nitumie. Nilipe, chukua namba.
Si ati unakuja hapa kwa public unani Naweza kulipa double,
Nitumie. Tuma pesa.
nataka kulipa na check. Nini kuandikia check kama
Alex, sitaki kusumbuana na wewe. Si unilipe pesa zangu, si umesema uko na pesa?
naweza kulipa double. So uni address vizuri kwanza.
Sasa unilipe basi. Nikuaddress aje? Ukikujia kwangu pesa ulikuja kuniaddress vizuri?
Juu nilikuja kazi na saa hii niko nayo, lazima uniaddress na respect.
Nitumie.
It's okay.
Nitumie. Pesa kidogo hapo unataka kupea watu stress. Nitumie pesa zangu.
Ma, uko na bank?
Tuma kwenye utatuma, bora pesa ziingie kwa simu yangu.
Uko na bank? Uko na bank account?
Sitaki madharau.
Mimi sitaki kuongea na wenye wana.
Sitaki madharau.
Weka namba yako hapa. Pesa itaki kelele. Mbona nilipita hii njia? Sasa hii ningekuwa na fly na ndege huko juu.
Shika.
Si umesema double, mimi nakulipa double.
Tu we lipa.
Niko na pesa mama.
Sizitaisha.
Hebu confirm.
Bado haijafika.
Nitafika, usinipigie kelele.
Utoke kama hapa hiyo pesa haijafika. Usimame hapo.
Si nilikwambia ndio nataka kutumia bank, sasa hii kutumia hii ambayo si hata 4G.
Aya, imefika.
Cut.
Nakwambia sasa hii niko na pesa na sitaki kelele.
Ah.
Sasa we nakuuliza hivi, umeonana na Alex?
Poa. Hata nimempita tu sasa hivi hapa.
Namtafuta, yeye alikuja kwangu vizuri, akanielezea shida, akampa pesa 7,000. Hivi basi ni leo kesho, nikimpigia simu hachukui, nikiongea naye ni mkali. Pesa zangu mimi niko na mahitaji jamani.
Mimi nakwambia Alex, mimi nimekutana naye hapa hapa njiani hapa.
Leo leo.
Hata si leo, ni sahi sahi sahi.
Aha.
Aya, sijui jifanya sijui ako na pesa, sijui ni nini, unaambia sijui oh sahi sijui ni address. Nikamwambia ah, fanya hivi, nilipe pesa zangu. Niko na mdai 2000. Akanitumia 4,000 zenyewe.
Ah?
Eh? Ana pesa sahi.
Alex.
Alex mwenyewe ana pesa sasa hivi.
Mimi sasa ni wiki ya pili hii.
Nakwambia ana pesa, wewe ndio umdaishe.
Kila nikimpigia Alex pesa za, wewe mama sijui nini nini, kwani sitakulipa? Sijui nini. Mimi leo nimeamua sasa kiguu na njia, kiguu na njia naenda.
Sai atakulipa sai. Nenda kwao, uende ukamdaishe.
Naenda.
Eh?
Sasa si tutaenda wao wawili wawili bwana twende.
Twende, twende.
Mimi leo naenda.
Twende, mimi nakwambia atakupea hizo pesa zako, ana pesa.
Lazima niende akanipe.
Atakulipa karibu kufika.
Wewe
Atakulipa, ana pesa sasa hivi. Ana pesa.
tuko karibu.
Karibu. Basi ndio huyo hapo.
Si ndio huyu?
Wewe Alex, kumbe una madeni kila mahali wewe.
Lakini wewe shida yako ni nini?
Okay, sijakuelewa unasema.
Hujanielewa, mimi nataka pesa zangu saa hii, usiniambie hujanielewa.
Sasa
Huyu umempa 4,000 baada ya mbili. Mimi 7,000 wiki mbili sija, kila kikupigia simu, oh sijui nini nini.
unajua kama sisi wenye wako na pesa hivi tunajisahau. So inabidi ukumbuse kwa email.
Unajisahau wewe. Ana nini huyu?
Yaani sasa wewe ungekuwa bilionea ndio kungeendaje sasa?
Mimi I'm already billionaire, wacha nikuambie.
Nimpe pesa, nimpe pesa alafu aniambie nikupe niku email.
Mtumie hizo pesa. Ana story nyingi.
Si ndio huko ndio wadozi wanaangalianga information. Sasa kama umenitumia short message, mimi si
Are you sick upstairs?
Tuma pesa wewe nawe Alex.
Okay, leta bank account yako. Mimi ni namba yako. Unajua mimi hao watu wenye hawana pesa wanasumbua akili sana.
Eti bank account ya nini?
Bank account yako.
Mimi niko na M-Pesa. Kama utatuma M-Pesa nikupe namba. Huwa ana nini lakini?
Wenye hawana pesa hawakuwa hata na bank account. Jaribu kwa na moja, okay. 07.
Uko na madharau?
Ah, si madharau, ni tu nyinyi ndio muelewi. Confirm.
Muulize imekuja jina gani?
Hebu nione. Ni jina gani? Simu ama ni
Wenye wanahitaji pesa wako na shida.
Tena unatoa tu elfu ngapi? Wiki mbili unanitumania hizo, hata huwezi kuongeza na usinichekee mimi. Na kesho tena ukishikwa na shida. Kesho tena utapatwa na shida na utakuja kwangu.
Just tunakuomba omba tu.
Ngoja. Na Alex, juzi ulikuwa kwangu wewe, uko na shida. Na hii pesa ambayo yani mtu akiomba deni lake unamdouble. Ulitoa wapi pesa wewe?
Okay, si mngekuja polepole mniulize pesa tumetoa wapi? Simple like that. Wacha nikuelezee mama. Mungu wa maskini halali. Mungu wa maskini halali hata kidogo.
Sasa Mungu wa maskini zile ndio hutumia tu double pesa, si ndio?
Zimetoka wapi? Juzi alikuja kwangu nakwambia na asubuhi tena yu ako hivi, mama nakuomba, mama tafadhali leo hii yuarudisha double.
Si ndio nakwambia ungekuja uniulize Alex pesa yako umepata wapi? Kabla sija okay.
Haya twakuuliza sasa pesa ulitoa wapi?
Okay, mimi nilikuwa naomba tu asubuhi nikiamka, nilisikia mahali kuna watu wanaenda, unaweka tu macho yako hivi. Wanakupatia free pesa.
We
Wapi huko?
Free money.
Karembo.
Wapi huko?
Huko juu.
Karembo. Umeelewa?
Unaweka tu macho tu.
Sasa
Ni grant.
We tumeingizwa kwa Illuminati.
Nani amesema?
Tumeingizwa kwa Illuminati jamani.
ni nini?
Ni Illuminati.
Illuminati sasa ngoja kwanza tumesema huko ati
Kwani hujasikia wewe?
Unaenda unaweka tu macho tu, pesa inaingia. Pesa inaingia.
Ni Illuminati eh.
Hapana, sio Illuminati.
Ni nini?
Sasa Illuminati siaje? Illuminati sinasikia wanataji damu. Hii unaangalia tu pesa inaingia.
Sikiza. Ngoja. He, Karembo, hujasikia hiyo wewe?
Unajua anajaribu kufikiria, mimi sijasikia kitu kama hicho.
Nakwambia kama ametupa hiyo pesa ni Illuminati.
Wache uongo.
Sasa vipi?
Uongo gani? Kuna watu wanaenda, unatoa hii macho hivi.
Pesa.
Yanabadilika yanakuwa kama simba.
Wache uongo, wache uongo.
Baada ya wiki mbili 1,000,000 ziko hapo.
Ah, bora ngoja, bora hata kaa pale utakuwa
Yaani Alex umeamua kuniingiza kwa Illuminati wewe.
Ngoja. Sasa kumaanisha alienda kaka hiyo macho ndo akapewa hizo pesa.
Ameweka. Watu wanafanya hivyo.
Si unajua saa hii
Alex.
Nakwambia ametuingiza kwenye Illuminati, watoto wangu watakufa.
nikutumie ngapi?
Alex.
We pale tu sasa kitu ya sasa ni kama una watch.
Umamu uwe, si ndio?
Ah, ni kama una watch TV.
Umamu tumalize.
Imagine.
Just imagine hiyo tunaweka macho pesa.
Mame. Rudisha hiyo pesa wewe.
Ah, mimi sirudishi mimi.
Mimi nikifika kwa nyumba.
Usirudishe kula.
Sirudishi kwani mimi ndo nimeweka macho huko kwa sijui ndo Illuminati sijui ndo ni sirudishi.
We, weka macho.
Sikiza. Nikifika kwa nyumba na kurudishia pesa yako. Sitaki kufa mimi na watoto wangu.
Sasa huyu ndo aliweka, huyu ndo atakufa, si wewe.
Sikiza, acha nikwambie, wewe huelewi. Na nataka nikwambie utakufa wewe, wazazi wako, ndugu zako wote.
Mimi sifi na mimi sirudishi hizo pesa.
Wanaandika majina.
Ali atakayekufa ni huyu mwenye macho yake, si mimi.
Mimi siwezi kufa, mimi siwezi kufa. Ah. Na hii nyumba yake kwani nzuri hivi ni kama hoteli.
Nikwambia, kuna nyumba nzuri.
Kwani ameenda wapi? Na hii tunataka kumaliza hii meeting tuende.
Kwani wewe venye amefungua mlango amekwambia nini?
Sasa niambia anaingia huko. Sasa ameenda wapi? Na kwanza wacha nikwambie, unajua hii story inaenda huku kwa kijiji sana.
Story gani?
Huyo kijana venye amekufa hivi, eh? Alikuwa ananuka lakini alitoka huku before akufe.
Wewe unajua je alikuwa ametoka huko before?
Si nakwambia, si aliniwacha mahali tulikuwa tunafanya mjengo na yeye. Akaniambia anakuja hapa kwa Shosha. Alafu huyo Shosha akampikia mayai ambayo imeoza. Si we ni ukweli huyo, unajua huyu jamaa eh?
Wewe unajua je ilikuwa imeoza? Una story zingine za wewe.
Hata kabla hajakufa alianza kunuka. Nakwambia huyu mama hata kama amekupatia kitu hapa.
Ongea pole pole basi atakusikia.
Sinaongea pole pole. Huyu mama hata kama ametupatia kitu tusikule.
Sawa basi, lakini usiseme alimuua. Unajuaje kama amemuua? Mtaweza kupeleka story huko kwa kijiji watu waonekane wabaya.
Hakuna.
Mpaka mkuwe na proof kama alimuua kweli.
But inaweza kuwa ni yeye because kijana mdogo hawezi kufa hivyo. Mwenye hata hajaoa.
Sawa basi tungoje.
Alafu wache nikuone. Hapa tujakuja kukula. Sasa hata kupatia hata kitu yoyote tusikule. Juu sitaki mtu akufe.
Oh, mimi nasikia njaa.
Hiyo ndio sasa ubaya wako. Tulikuwa hapa tumesikilizana vizuri, hakuna kukula.
Sasa kama nasikia njaa nifanye?
Usikule sasa ukikufa.
Sasa nani kwamba ataniua? Na uongee pole pole.
Wewe nakwambia ukiona mama mweupe usione roho yake pia ni nyeupe hivyo.
Sasa mimi nasikia njaa.
Sikia njaa uende ukule kwako. Kwani hapa tumekuja kwa serious business. So you have to concentrate.
Ni sawa basi, ni sawa basi.
Alafu tukishamaliza kugembo hivi, lazima tuweke meeting kwa huyu mama, lazima tuwe kwa hii kijiji.
Mimi siendi kwa hiyo meeting kwa sababu siendi mahali kwenye sijui kama ni kweli hiyo story. Mniekaje meeting? Mnajua kama ni alimuua?
Wewe nakwambia wewe ndio secretary, lazima ukae kwa hiyo meeting.
Oh, sikuji.
Mimi nikisema ukweli nimesema ukweli, lakini ujue aje usikule hata kama ameleta nini hapa. Usikule.
Ni sawa.
Ukae tu serious. Na usikunywe chai hapa.
Ah, habari zenu?
Azire.
Mumekuja?
Tumekuja.
Unajua haya mambo kila mtu anashangaa, lakini wacha tuamini kuwa ni kazi ya Mungu.
Sasa tutafanyaje?
Alafu watu wanatoa
Secretary anafanya kazi, tunafanya kazi vizuri, unajua?
hii ni ya jana, hii ni ya leo.
Ni ya jana. So tumeanza hiyo page ya leo hii. And Ogembo alikuwa mtu wa watu.
Ni mtu wa watu. Halafu pia tusiwe na mawazo na maswali mengi, kwa nini litendeka? Hii ni mipango ya Mungu bwana. Mnasikia? Kwa hivyo pesa zote zinazochangwa jamani, munipe mimi. Mimi alikuwa kwa rafiki yake mkubwa, nipange. Hata wazazi wake wanajua mimi ndo mtu ambaye naweza nyosha hiyo shughuli. Si mnanielewa?
Tunakula.
Hakuna ruhusa ya kuweka pesa nje. Mkichanga hiyo siku jioni kuja kwangu, unasikia mama? Unipe nipangie.
Kweli.
Lazima tufanye sherehe kwa nzuri.
Kabisa. Lakini
Lakini ngojeni mwanzo nikuwachukulie chai ndio tuje tuongee. Sawa?
chai si wacha tu
Lazima kila mtu anajua ni nini alitendeka. Kwa hivyo wacha tunywe chai.
chai simama, tumesema asante, lakini
No, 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 no.
Enda tu tuletee, hatuna shida.
Mom, unajua aje, wacha nikwambie, si tulikuja tu ili tuende tuchange tena mingi chai.
Chai ni sheria ya kuwa kama kuna kasherehe, chai watu wanywe.
Kweli. Unataka kumuonyesha mtoto kichwa yake kwa nini? Unataka anze kuleta maneno hapa sema tulikuja kwake na tukunywa chai. Wewe tulia, kwani lazima ukunywe chai kila saa uteka hapa tulifanya na story nyingi.
Si sasa wanasema Waswahili wanasema kinga bora wote. Unasemaje?
Wewe tulia.
Wanasema kinga bora.
We
Weleta chai.
Ogembo ni mtu wa maana.
Ogembo alikuwa mtu wangu sana. Sasa nani ananiamusa nikienda mjengo?
Na wewe sasa ni lazima nikae na wewe nikueleze hali ya kuhili.
Ati mimi? Mimi tena?
Maana Ogembo alikuwa ni mtu mwenye utaratibu.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Ukweli gani? Unakaa na mimi tena mimi?
Kila siku, kila siku. Unasikia?
Ati mimi?
Ehe. Kwa hivyo kunyweni chai, kunyweni chai alafu naja pia.
Kwisha maneno. Kwisha, kwisha, kwisha. Si nilikwambia? Nilikwambia mama si mbaya venye unafikiri. Tunaona anataka kuweka hapa kwa nyumba.
Sasa anataka kuweka kama Ogembo alikufa hapa. Si ulisikia kama amesema Ogembo alikufa?
Sasa nani alikwambia kama ni yeye ndo alikufa hapa, ni yeye alimuua?
Mtoto mdogo hawezi kufa. Ogembo hakuwa na ugonjwa yoyote.
Wewe shauri yako ushaambiwa ukuje ukae huku.
Kwani kuna nini cha? Si mkunywa chai?
Tulikuwa tumesema kwanza tumalizane na shughuli alafu tutakunywa sasa tukiwa tumerelax.
Na mbona mnateta?
Ni huyu alikuwa ananiambia kuna mama mwingine alikuwa amemwambia aende akachangishe pesa, ndo sasa hamjibu, anashangaa ameenda wapi.
Mnaniona sikusikia? Mnasema mimi niliwa Ogembo, nilimuua saa ngapi mimi jamani? Ogembo alikuwa rafiki yangu mkubwa, nitamuua vipi mimi jamani? Mbona mnataka kuniliza?
We nyamaza, we shosh, nyamaza.
Ogembo alikuwa rafiki yangu mimi. Ogembo sikumuua mimi.
Si tujasema, hata kijiji ndio inasema, si sisi.
Inaonekana mtaka kunipa hizi pesa mimi. Mtaka kunipa hizi pesa kabisa, mtaka kunipa hizi pesa.
Tutakupea. Hatuwezi kataa.
We fanya hivi, nyamaza Ogembo, tutaenda kumzika vizuri. Ogembo
Rafiki yangu, na mnaninyima hiyo chai.
Pesa
Chai nimepika mje munywe kwa sababu ya roho yangu ni smart, roho yangu ni safi.
tutakunywa tu.
Sasa mwataka mama Ogembo aniambia nini mimi? Na hata jana alipiga simu akaniambia Shosh, wewe ndio utapanga hii sherehe. Hivi mnataka mtaka?
Pesa tunakupata. We nyamaza, tuendelee na kazi. Nyamaza. Asante sana. Hakuna mwenye amesema, ni tu kijiji ndio wanaongelea wewe, si sisi.
Sasa mimi imani yangu, upole wangu unifanya yote wa hivi. Sawa.
Unyamaze. Ni tu
Sasa hizi pesa ni ngapi? Hebu hesabu wewe msichana.
Jana tulipata 54,000. Juzi ni 54,000.
Ndio.
Jana tukapata 100,000.
Ndio.
Halafu na itwe
Ogembo alikuwa rafiki yangu mkubwa.
21.
21,000.
Oh, kwa hivyo hizi pesa ni munipe ndio nianze kupanga shughuli. Mamake alinipigia.
Kwani utapanga ukiwa peke yako?
Mamake aliniambia.
Sasa ngoja, hata watu wa kijiji hawatakubali.
Sikuna
Mimi nafuata mambo ya kule nyumbani. Kule wamenipigia simu na wameniambia wewe ni mtu mzima, hiyo sherehe fanya. Kina nani kijijini walikuwa wanamjua. Mimi si ndio rafiki yao nani Ogembo, mpaka mamake na babake wanajua. Itakuwaje pesa zichukuliwe zipelekwe kwa kijiji? Mbona mtakuleta shida nyinyi? Hebu fanya hivi, nishike ama nikachukue simu nipige simu nyumbani.
So ulimuua ili nini?
Mimi nilimuua. Mimi wewe unaniambia mimi nilimuua Ogembo? Mimi? Ha?
Sasa mama.
Sijasema hivyo, ni wa kijiji.
Oh, kwa hivyo nyinyi kule kwa kijiji mnania, oh, nimejua.
Sasa mama, tutakupea vipi pesa zote?
Hakuna cha mtanipa kwa sababu mamake aliniambia nichukue hizo pesa mimi ndo nipange. Imekuwaje? Kwa hivyo mumekaa kule mkasema huyu mama leo pesa mtanitoa. Hizi pesa zinabaki hapa.
Ogembo alijulikana, si wewe peke yako.
Pesa zinabaki hapa.
So
Nifanye shughuli mimi tumsafirishe Ogembo.
huwezi fanya kitu peke yako. Kama ulimuua juu unataka pesa zake. Hapana.
Oh. Kwa hivyo nyinyi mumekuja hapa kuja kuniangalia nani? Akili yangu. Mnasema mimi ndo nilimua Ogembo.
Hapana.
Hatujasema hivyo.
Mumesema kwa mwafikiri mimi sikuwasikia pale. Mlikuwa mnatakaje?
Wana kijiji ndio wanasema, so
Mlikuwa mnatakaje mtanipa hizi pesa ama hamtanipa?
Tutakupa, lakini sasa mbona uko peke yako ukitumia pesa?
na sisi ndio tumestruggle kunini Ogembo, lazima tufurahie.
Oh, haya ngoja nifunge huu mlango nione kama mtaenda mtanipa hizi pesa.
Nilikwambia aliua Ogembo.
Mtanipa.
Nilikwambia aliua Ogembo.
Hamwezi mmechanga pesa za Ogembo mwende nazo, hamwezi kwenda nazo.
Mama, wewe kaa chini
Siwezi kukaa chini sasa hivi. Siwezi. Fanya hesabu unipe hizi pesa nianze sherehe. Mamake alinipigia simu na babake akasema chukua hizo pesa. Sasa mwanzo mwata kwenda kuzina nyinyi.
Hatuzili.
Nipeni hizi pesa mimi.
Basi hatuna hizo pesa hapa.
Pesa hakuna hapa, pesa iko kwa account.
Hatuna.
Sikuwa
Kwa account.
Kwa account.
mbona mwata kuniliza mimi?
Hawa jamani. Hawa nilikuwa nataka kuwa tamaliza wote. Chai wanywe, Ogembo watapeleka wapi? Shenzi hawa. Kwendeni huko.